Pengine tu tuelezee childhood trauma tunavyoielewa. Sisi tunaelewa vitofauti, lakini pengine utuelezee yani inamaanisha nini childhood trauma.
So kwa lugha ya Kimombo, I'll go back to that, is it's an emotional response to deeply distressing and disturbing events experienced during childhood. Yani hisia zako za bebaji experiences that you come ukiwa mdogo, eh? Utapata mtoto maybe kwa venye umemention kukula, kama najua wengi tukikua tulikuwa tunaambiwa uweke nyama mwisho, sio? Usile nyama ukipata chakula, the first thing uanza kula chakula nyingine alafu ule nyama.
Nyama ya mwisho.
So you get that reward comes even to adulthood. Utapata mtu ambaye atakaa ale alafu nyama atakula mwisho. That is not as diverse as intriguing or as negative as other behaviors can be. Another behavior would be you have children, kuna multiple children, and you're constantly comparing them. Unaona, sasa mtoto utapata watoto wako either they grow up being competitive. You're in a gathering and this adult is constantly racing with other people. It's not even a competitive situation, lakini utapata mtoto anataka kushindana kila saa. Also utapata pia mtoto ana grow up with self-esteem issues. Why? Either because yeye ndo alikuwa kapumpum akiwa mdogo, anaitwa kapumpum. Wewe unapenda kula sana kapumpum. Unapata mtoto hata akipata gathering kama venye umesema hataki kula because kuna hiyo notion ashaitwa kapumpum from home, right? Or shoti, unaona, unapata mtu ako hataki kukua in areas where atakuwa compared in height. So if people are being called forward maybe to a stage, this adult will stay behind because anaangalia height difference iliko pale mbele na amekuwa kashoti hapo. So this kind of things that sometimes as parents we remove them as humorous, ni kitu ambaye you feel it's harmless, you'll kiki about it, you laugh, but as an adult, as you keep growing, you realize it's something that is impacting an adult to the point where hata akiwa mtu mzima, that particular tag ulimpa kama mtoto, shoti, kapumpum, you get, inamuaffect in even decision making or even careers they end up picking.
Ndio.
So another challenge also is as children, as they are becoming adolescent and they start picking or having body changes, and you as a parent point out, "Hey, uangalie kifua imeanza kutoka," you notice that the girl will start slouching. Ana slouch ile kifua isionekane. Ama kijana hataki kuongea tena kwa sababu his voice was breaking. And without, if it's a person who's not emotionally strong, hujampa ile foundation ya strength to be able to carry out, to be able to take out criticism or we call them dark humors. Utapata sa mtoto labda haongei, ama sasa now the girl will change her dress code completely to baggy clothes up to adulthood, because they'll actually tag whatever comment that you've given as a negative comment.